Kazi tufanye, tufanye ndugu, kwa nguvu tulopewa. Kamwe huwezi kuendelea usipoifanya kazi, lakini katika yote ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Ni vema tufanye, lakini bila baraka zake hatutapata. Mali tulizo nazo tusijisifu kuwa ni akili zetu. Hata usipopata usikate tamaa, Mungu hajakusahau. Uamkapo mapema kila siku waenda kufanya kazi, baraka zake Bwana zinakufuata kwa namna ya ajabu. Mambo yako yanapoenda vizuri, hata ukafanikiwa, unajisifu hata unamsahau aliyekusaidia. Kazi tufanye, tufanye ndugu, kwa nguvu tulopewa. Kamwe huwezi kuendelea usipoifanya kazi, lakini katika yote ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Ni vema tufanye, lakini bila baraka zake hatutapata. Mali tulizo nazo tusijisifu kuwa ni akili zetu. Hata usipopata usikate tamaa, Mungu hajakusahau. Lakini mambo ya duniani ni ajabu, ndugu, twende pole. Hakuna hata aliyepaswa kujisifu kwa mali alizo nazo. Ona matabibu wapo kwa kuwepo magonjwa duniani. Siku ikitokea magonjwa yakaisha, jiulize na ujijibu. Kazi tufanye, tufanye ndugu, kwa nguvu tulopewa. Kamwe huwezi kuendelea usipoifanya kazi, lakini katika yote ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Ni vema tufanye, lakini bila baraka zake hatutapata. Mali tulizo nazo tusijisifu kuwa ni akili zetu. Hata usipopata usikate tamaa, Mungu hajakusahau. Mikono hii tumepewa naye Mungu ili ikafanye kazi.
Siku ya leo ni njema, njema machoni pa Mungu. Mungu amekupa neema, umefika siku ya leo. Na mimi nakutakia baraka za Mungu. Utokapo uingiapo, baraka za Mungu ziwe na wewe. Hey, baraka za Mungu ziwe na wewe. Hey, baraka za Mungu ziwe na wewe. Hata kama upo safarini, Mungu akulinde. Hata kama upo kazini, Mungu akulinde. Mungu awe pamoja na wewe. Riziki na mawe aviondoe. Hatimaye ufanikiwe, ufanikiwe, ufanikiwe. Hatimaye ufanikiwe, ufanikiwe, ufanikiwe. Na wewe.
Ufanikiwe. Mungu awe pamoja na kazi unazofanya. Mungu Baba kuepushe na magonjwa yote ya kila aina, akuweke mbali na wenye fitina. Kwa Mungu yote yanawezekana. Maombi yako ayasikie na majibu yako akupatie, maadui zako wasikufikie, ikiwezekana wakukimbie we tena, ikiwezekana wakukimbie we. Mungu awe pamoja na wewe, visiki na mawe aviondoe, hatimaye ufanikiwe, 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 hatimaye ufanikiwe, ufanikiwe, ufanikiwe. Na wewe visiki na mawe aviondoe, hatimaye ufanikiwe, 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 hatimaye ufanikiwe, ufanikiwe, ufanikiwe. Changamoto za maisha usiziogope, mtoa riziki ni Mungu, hakuna wa kuizuia, ni lazima utapata wewe, hakuna wa kuizuia, ni lazima utapata. Kucheka na kulia zote ni kelele, mwenye nacho na asiyekuwa nacho wote tumeumbwa na mwenyewe. Cha msingi kumwomba Mungu na kufanya kazi, atakupa na wewe. Hey, hey, atakupa na wewe. Nakuombea ufanikiwe.
Kwenye harusi yeye. Ameshamwona? Haya, chini. Chukua bado mdogo wewe.
Asante bwana.
Kwa sababu ibada yetu karibu inaanza sasa.
Niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwenda kusoma maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu toka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 4 na mstari nao ni wa 6. Neno la Mwenyezi Mungu linasema hivi: maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Narudia, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Vitu vyote ni sawa, vitu vyote ni sawa, panapo pendo, panapo pendo, pana amani pale na furaha nyumbani, siku zote salama, panapo pendo. Upendo, siku zote salama, panapo pendo. Salama, panapo pendo. Mbinguni juu pana furaha, wakiona upendo nyumbani mwetu, macho yanapendezwa na viumbe vya Mungu, naye Mungu huona panapo upendo, siku zote salama, panapo upendo nyumbani, nitakaa salama, sitaifanya dhambi, nitabarikiwa tu panapo pendo. Upendo, Siku zote.
Na kabla tujaanza, basi nipende kuwatambulisha ambao tuko hapa kwa bwana harusi. Kwenye kanisa hili kama unapendezwa na kitu, wewe sema amina tu. Amen. Una kitu kinakugusa, amina. Basi naomba mkae na Mungu awabariki. Amen. Tupunge na mikono. Amina. Amina. Mungu awabariki sana, naomba mkae. Na tulioko hapa mbele kwenda kusoma, alisoma maneno matakatifu na pia ametuletea ombi. Mimi naongea pia, naitwa Philemon Wambura, ni mzee wa kanisa hili, mmojawapo wazee wa kanisa. Lakini kwa leo basi mimi nasimama kwenye mwenyekiti wa ibada ya leo. Yeye ndiye atakwenda kufunga ndoa hii. Mchungaji atasimama muda atakapofika, lakini shukuru sana mchungaji amekubali kwamba anakuja kutoa huduma katika kanisa letu. Mchungaji, karibu. Na wote ambao mmefika, ambao ni either
Hakuna kamwe tena jina kama hili, ni tumaini pekee la dunia. Wakati dhoruba na mashaka vimetanda, jina la Yesu ni la thamani sana. Hakuna kamwe tena jina kama hili dunia. Wakati dhoruba na mashaka vimetanda, tumaini pekee limebaki kwake Yesu tu. Dunia haina msaada, kwake tutapata faraja, amani. Tulihifadhi mioyoni jina hili kwake Yesu tu. Dunia haina msaada, kwake tutapata faraja, amani. Tulihifadhi mioyoni jina hili. Mwisho wa safari ya dhiki, tutakutana mbinguni mbele zake. Ni amani siku hiyo furaha, tutasujudu na kusifu jina hili ya dhiki, tutakutana mbinguni mbele zake. Ni amani siku hiyo furaha, tutasujudu na kusifu jina hili. Tumaini pekee limebaki kwake Yesu tu. Kwake tutapata faraja, amani. Tulihifadhi mioyoni jina hili kwake Yesu tu. Dunia haina msaada, amani. Tulihifadhi mioyoni jina hili, kwake tutapata faraja, amani. Jina hili kwake tutapata faraja, amani. Tulihifadhi mioyoni jina hili.
Hamjambo watu wa Mungu. Naona wengi wamenuna sana, na nipende kuwakaribisha kwamba hili ni kanisa la Waadventista Sabato, watu waliojawa na furaha kwamba kuna Yesu aliyewakomboa. Ingawa kanisa hili limejengwa kwenye barabara inayoelekea kwenye makaburi ya Kola mjini Morogoro, ni watu wamejaa furaha kwamba hata watu wanaokufa kama wamekufa katika Bwana, kuna siku ya ufufuo. Pia kanisa hili liko karibu sana na hospitali ambapo kuna wagonjwa, lakini katika hali ya pekee ni kanisa ambalo linafundisha kuwa Yesu ni tabibu mkuu, kwa hiyo usipate shida. Na unapokuwa hapa pia unakaribia hoteli nzuri sana zinakufundisha kwamba chakula ni muhimu kwa uhai. Na unaposogea kidogo unakuta benki kubwa sana inakuonyesha kwamba kazi ni jambo la muhimu. Kwa hiyo katika ndoa hii imefungwa katika sehemu hii kwa makusudi maalum na kwa lengo maalum. Na kama utataka kuhudumiwa chakula cha jioni, unaweza ushangae kwamba huhudumiwi mpaka utembelee we bwana harusi mahali panaitwa Morogoro Hotel. Uende kidogo uone hoteli nzuri, ujue kwamba huyo mwanamke anapaswa kulishwa. Ni mazuri, tunapenda kuanza ndoa yetu. Ndoa yetu hii itakuwa na mambo manne tu. Jambo la kwanza, kwa vile tunapenda tuyaseme yote, kwa vile tutajifunza jambo la kwanza linaitwa kazi. Hebu semeni kazi. Kazi. Ya ndugu bwana harusi, kwamba unatakiwa upende kazi. Tutakuona kukuchangamka hadi mwezi ujao mpaka Disemba ni kutembeza huyo mwanamke kama ndiye wa kwanza kuonekana duniani humu. Leo naenda kwa Wapare, leo kwa Wasukuma, na wakati mwingine unampeleka hata Zanzibar. Unafikiri kwamba na yeye ni mmoja wa watu wanaotangaza nia ya kuwa marais. Hapo unaweza ubahatike labda upewe zawadi ya godoro, lakini usije ukafikiri godoro ile umepewa ili ulalie. Hapana, mtu anajiegesha tu kwenye godoro kama mwanamume akitafakari kazi, mpaka ukakoroma kama gari linaloenda Kilimanjaro linakata wani. Hapana, unajiegesha tu kidogo. Saa 4 hapo unalala kidogo, fika saa 10 unaamka unatafakari majukumu yako, kazi. Na wengi sana hawaruhusiwi kuoa kama hawapendi kazi. Unajua vijana ambao hawapendi kazi hawaruhusiwi kuoa. Kwa hiyo kama unapenda kazi, utakuta tu ukiambiwa baba watoto kuna wageni, unasema hakuna shida, nenda bandani, chukua mbuzi aliyenona. Leo kuna mtoto anaenda shule wa shangazi, utasaidiaje? Sasa usipate shida. Tuzunguke kidogo hapa. Hii basi binti wa watu watajua shida imelala hapa. Na hata ukilala usiku anaota tu shida, shida. Unashangaa mbona kamtoto kwa watu nikaoa kanakonda. Hapana, chapa kazi, chapa kazi. Alafu hata kama kazi yako unafanyia Argentina, basi mwage tu kwamba leo sitakuwepo, naelekea Argentina, nitapitia Cairo, halafu nitakunywa chai London, halafu nitaenda Argentina, wiki ijayo nakuja. Anaelewa ni mwanamume wa maana. Lakini kama ni mwanamume amebaki tu mvivu, saa 8 anakupigia simu, uko wapi? Kama unafanya kazi umeweka simu, anakasirika. Saa 8 kamili nikupigia simu, ulikuwa wapi? Basi mwanamume huyo sio. Yaani mwanamume wewe ni kufuatiza mke tu kwa simu. Ulifikiri kwamba wewe ni shushushu wake? Hapana, wewe sio shushushu wa mkeo, wewe ni bosi wake. Kwa hiyo fanya shughuli, kazi. Na jambo la pili linaitwa hekima. Nzuri ostrich, utakuta ni ndege mkubwa lakini hajui jukumu lake. Utakuta ukijifunza nishani ya mbuni, utakuta kwamba ana uwezo wa kukimbia yapata kilomita 70 kwa saa. Kwa hiyo ni ndege anajua kukimbia sana, lakini kosa lake ni kwamba ni ndege. Sasa kama undege, kwa nini ujue kukimbia sana? Kazi yako ni kupaa. Kwa nini ushindwe kupaa? Na kufanya zile lisilo kuhusu. Unakuta kuna baba wanaenda kufanya mambo yasiyowahusu. Unakueleze vizuri, umeoa huko kwa watu wa orofani. Watu wa orofani, mambo ya ndani ni ya mwanamke, sio ya mwanamume. Kwa hiyo kama umeenda Dodoma, mkeo atakwambia za mama ndiye ajua kukaangie kiasi gani, ama aseme mzee uli basi. Lakini sio wewe tena uko ndani ya nyumba unasema mama karanga, mama mbona zilikuja kilo 90, mbona zimebaki 92? Nani kazichukua? Hapana baba, wazungu wanasema calm down. Lazima utulie. Yaani lazima uwe na hekima. Huyu ostrich ni ndege ambaye anapenda kukimbia, lakini jukumu lake la kuruka anafanya nini? Anashinda. Na sababu ya wanasema too busy for nothing.
Mambo mama angeweza kufanya unaingilia. Mbona hapa hapajafagiliwa? Jamani, wewe tulia tu, kishaingia kalia kiti vizuri, tulia, zungumza tu kwa upole, mama watoto hujambo, waonaje hali? Mambo yataenda vizuri tu yenyewe, mzee wa mji umekuja. Kwa hiyo hakikisha kwamba you don't be an ostrich. Ndege mwingine anaitwa penguin, naye ni na mhubiri aliyevaa suti na shati jeupe. Yaani kakirukaruka ka penguin, yani kanapendeza kweli. Tembea hakawezi kuruka juu angani. Na ka penguin kana sifa au mashuhuri wa kuogelea. Yaani ni ndege haruki, lakini ni mjuzi wa kuogelea. Don't be a penguin. Usiwe unaogelea sana na kumbe jukumu lako ni kufanya nini? Kuruka. Bwana Lugiko. Mama akiamka, baba kaenda kazini. Ukiwa nyumbani leta fujo. Haya, mwingine akienda safari anauliza nani kafika, anajua kuna mtu mmoja anayetembelea kwako amekuja kuwinda mkeo. Hapana, mkeo naye ana kaka zake, shangazi zake, mjomba zake. Kwa hiyo ingawa umepeperusha bendera, ujue watu watakuja. Unasumbua kwa jina la Lufulwandama na sisi tunamsumbua kwa jina la Lusemberejo. Sasa katika hali ya pekee tutaanza kidogo na hili jina, maana yake nini? Akasema ni kwamba jamaa alizaliwa wakati ndama wanakufa ovyo ovyo, ndama wanakufa ovyo ovyo. Kwa hiyo imba yambo le yangoma yambo. Basi vinyimbo tu vya kijijini kijijini, anaitwa mwalimu. Sasa kauliza huyo, akasema mwalimu wa sekondari, tena anafundisha Kiingereza. Akasema angalau kuna kipato. Binti wa watu Joyce hataenda kuimba wimbo wa shida kutalika kazi. Alafu nikauliza pia Joyce, vipi? Je, siku jamaa anasema sitoi senti, watafanyaje? Kaambiwa na yeye ana shughuli. Kasema hawa wote wanafanya kazi, lakini niligundua wote wanafanya kazi za, wanasema kazi zile ambazo ni za theory zaidi. Sasa nitaka niwafundishe kazi moja ya practical hapa, na itasaidia pia kwenye maisha yao, namna ya kufuga ng'ombe, namna ya kwenye kumlea. Kuna kanuni zake zaidi ya 11. Mzisikilize vizuri sana muone kila jambo. Hata ndoa nyingi zinashindikana. Nimekuta hata watu wengine wanaoana baada ya mwaka mmoja hivi anakuambia, Pastor, nataka kumrudisha yule. Naambia wewe ulishindwa tu kanuni. Sasa niwaambie, kwa vile mzee hata yeye mwenyewe anasema kule kwa wanafuga ng'ombe, basi huu mfano watauelewa vizuri, na mtoto kama atajua vizuri kufuga ng'ombe, hatimaye atajua kuishi vizuri na familia. Unajua ng'ombe ili umlee lazima uwe mvumilivu sana. Nilipokuwa mdogo, baba yangu alikuwa na mifugo michache. Yaani unaenda kumfuga huko porini, unazungumza na ng'ombe, unanyeshewa na ukiwa na ng'ombe. Yaani shida na raha za jua huko upo. Wakishafikia mavuno, kijana anamwambia mama, mzee nilimfukuza tu dada lakini nampenda. Wanarudiana. Sasa kwa nini wapate shida? Kwa vile hawajui umuhimu wa kazi. Usingoje, kuna hatua zaidi ya 11, lakini nitataja 11. Ya kwanza anasema make a business plan. Yaani upange kabisa kwamba nitafuga ng'ombe, nitaanza hivi, itakuwa hivi. Na unaposema naoa, lazima upange kabisa kwa mwaka huu nimedhamiria kuoa. Alafu kwa vile wanawake wako wengi duniani, akaoa. Jamani, alipanga. Okay, jambo la pili anasema pata eneo utakapofuga hao ng'ombe wako. Upange kuwa eneo gani nitafuga. Alafu baada ya kupanga kuwa utafuga wangu, nataka niwafugie mkoa wa Lindi, basi kama ni hapo, basi uende utafute eneo linalouzwa hao ng'ombe. Alafu jambo la nne anasema tafiti zaidi kuhusu hilo eneo. Eneo ni hasara, ngoja niachane nalo. Lakini ukishasikia hapa mambo ni mazuri, hata wenyeji wanafuga, basi unaendelea mbele. Alafu ukishamaliza unatafuta vifaa mbalimbali vitakavyotumika kwenye ule ufugaji wako.
Unajua ng'ombe anahitaji maji, kwa hiyo kifaa gani utatumia kumletea maji? Anahitaji majani, yatapandwa wapi, yatabebwaje? Ng'ombe unatunza rekodi, utunze rekodi kwamba umetumia kiasi gani, umepata kiasi gani. Na kwa kumbukumbu anakueleza vizuri kwamba uanze na ng'ombe kidogo, halafu utumie gharama kidogo, halafu utumie ng'ombe wa aina yenye faida, halafu malisho yako uhakikishe ni mazuri, yanafaa, kwa sababu wanasema yanayo ile nutritional value. Halafu ukiwa unatazamia kuwa na ng'ombe wengi, utahitaji kitu tunaita dume, bull. Wanakuambia kwamba usinunue madume mengi, unaweza ununue moja ama usinunue kabisa. Kuna njia za kisasa za kuweza kufanya ng'ombe wako hao waweze kuwa wajawazito hata pasipokuwa na lile lidume. Kwa hiyo unakuta kwamba unaweza uendeshe biashara yako. Kwa hiyo unapita, wataalamu wanasema unapita kwenye ranch. Dada Amina, kama hujui Msukuma, Msukuma wa heshima awe na ng'ombe. Na saa fulani anakutembeza tu kidogo kwenye ng'ombe wake, unapita pita. Amekukabidhi ng'ombe 20, baada ya mwezi wamebaki 17, mwezi mwingine 16, mwezi mwingine 10, mwezi mwingine 4, unamwambia bahati mbaya ng'ombe. Sasa ukishajua kulea wale ng'ombe, mzee Lugiko, unatakiwa ujue kwamba kama ng'ombe unaweza kuwalea, na mwingine anapewa urahisi analea watu kamoja. Sasa najua hiyo ya kulea ng'ombe hutaijali, lakini sasa nije kwenye ile ambayo utaijali sana. Wanasema 7 secrets for a good marriage, siri 7 za ndoa safi. Sasa nitakwambia jambo la kwanza kabisa ambalo unapaswa uwe nalo ili ndoa yako iwe nzuri. Jambo la kwanza linaitwa upendo. Wazungu wanasema love. We unakula tena saa 2 asubuhi, aibu! Unanisikia mzee Lugiko? Yaani umechukua binti huyu, hakikisha kwamba kumpenda kwake kukubali kula ule asubuhi, na kama uko karibu ule mchana, sio kula kula kila mahali. Anasema ni mmewe, baada ya siku chache unasikia mzee anaumwa na ini, ini limeharibika, kumbe alikula nyama ya mama ntilie yenye ugonjwa, kwa hiyo anakufa. Hapana, tunataka uweze kuwa mtu mwenye akili, uhakikishe kwamba you love your wife, na njia mojawapo ya kumpenda ni kula chakula chake. Wakina mama, hebu semeni amen. Ya, kuna kina baba wanakula kwa mama ntilie. Aibu! Yaani saa 2 asubuhi unakula kachara kachara wewe. Umume wa mtu, you are a king. Mfalme lazima ale kitu cha hakika. Unajua kuna mwanamume mwingine akiumwa wala huwezi kugundua ugonjwa wake. Lakini kuna mwingine akiumwa anajulikana tu ugonjwa. Mama anasema well, jana alikula hiki na hiki na hiki, nafikiri ule mkorogo ndio umemletea shida. Dondoka njiani. Kwa hiyo hakikisha kwamba unazungumza vizuri. Unapozungumza vizuri, mama anaongezeka ongezeka size. Hata akikupokea inafaa. Unajua hata watu wengine Afrika hawapendi ile wanaita hagi. Ni mmewe hawezi kumkumbatia. Mama kabakia mifupa mitupu. Sasa akikumbatia atashika wapi? Yaani umsemeshe vizuri, afya yake iwe nzuri, hata mikono yake iwe na afya ya kusema Mr. L, Triple L, basi anakukumbatia. Lakini umemgombeza ili mheshimu. La tatu wanaita friendship. Mfanye awe rafiki yako, ongea naye, panga naye. Mama, nataka kujenga orofa hapa, wasemaje? Yaani omba ushauri na atakuwa anakuwa mshauri mzuri. Lakini kama unafanya pote nilipoweka mapesa yangu ameiba. Mama watoto hali shida. Sasa nimeolewa na hasara. Huu mpango mzuri ungeupanga ukanieleza, ningekueleza hata namna ya kupeleka pesa bila kubeba. Kwa hiyo washirikishe. Namba 4 wanasema trust. Umwamini mkeo kuliko kawaida. Sio mke akienda sokoni wewe umetuma spy mwingine. Mbona kulikuwa na libaba lirefu refu lilisalia? Wewe. Kuna kajamaa kengine kila kitu mpaka ngojee kuombwa. Hapo akiombwa anasema huyu mwanamke ananigazi. Basi kama kweli hufanyi kazi utaona unagasiwa. Lakini unapooa maana yake ni kwamba umekuwa mfereji wa kutoa. Utaambiwa hili na lile na shida na utasaidia. Na namba 7 anasema acceptance moja. Najua hutatabasamu lakini ndio hivi. Usije ukatoka harusi yoyote.